Twende Mombasa.
Alright, Kenya Trends hapa ndipo. By the way, leo nimekam but niko na majonzi kama taifa tumempoteza kiongozi ambaye aliweza kuleta mambo makubwa sana katika taifa letu la Kenya, na si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga. Rest in peace, Raila Amolo Odinga. Let's take one minute of silence just to honor the death of Raila Amolo Odinga. Raila hakuwa tu kiongozi, bali Raila alikuwa ni president ambaye hakuweza kuongoza nchi. Wacha niachane na Kiswahili nipige tu ile podcast yetu. By the way, Raila alikuwa ni ule jamaa mwenye alikuwa kama president but hakuweza kuongoza nchi. It's like kama ni ule mtu mwenye he was like a system, or rather not a system but a arm of the government. So ametuacha Raila Amolo Odinga. Personally, kama Kenyans Trends tunasema rest in peace, pamoja na hii familia yangu ambayo ina grow tunasema rest in peace. Kabla tuangalie matukio jinsi yalivyotokea siku ya leo baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga kutangazwa, tafadhali kama unatuwatch ile mara yako ya kwanza, click that subscribe buttons ili tutakapo produce any other videos like this one za trends, nini na happen Kenya, news, ma politics kidogo, pia ma celebrity, YouTube itakuwa inakupea notification. Alright guys, wacha sasa tukaendelee. Asubuhi na mapema nilipoamuka, nikaingia, mostly mimi nikiamuka naombanga saja, then alafu naingia Twitter kuangalia ni kitu gani kina trend. So there is one of my friends akanitumia a video of Star Standard of Star newspaper, akasema, "Kenya Trends, hii kitu ni ukweli." Oh, so nikasema enyewe nilikuwa nimepiga video kwa hii channel hatu kicheki about rumors zilikuwa kuwa Raila Odinga alikuwa pale funerals, baadaye sijui nini, watu wakaanza kusema huyu msaa ameenda. So I did a video, so akasema, "Please Kenya Trend, hebu confirm tujue hii kitu inaendelea ni ukweli ama si ukweli." Then nikachukua video, then I went to at least kwa X kuangalia the credible sources. Unajua tutakuangalia credible sources yenye mtu akipost kitu unajua these things is real, si kitu yenye labda tunadanganywa danganywa. So I take time, I went to verify that information on my Twitter. Nikaangalia the credible sources like Cyprian East Nyakundi amepost, ameeleza, and yeye pia alikuwa anatupea more information about what has transpired there in India. So hivyo hivyo then nikamwambia Raila hayuko na sisi. So mimi kibinafsi nimehuzunika sana, taifa nzima. Raila Amolo Odinga ni ule mtu mimi nilimjua nikiwa mdogo sana, kama bado naendelea kukua kuwa, sikujua itafika mahali tukue na matanga yake, na ni kitu nilikuwa natarajia at least Raila Amolo Odinga nimuone akiwa kama president. Hiyo ndio ilikuwa tamanio langu, even though kama hakuwezewa, but deep in my heart that was my dream. Na sasa by the way the news ika hit, mnajuanga tu Kenya Trends na kanga ghetto na kaa ghetto ya Kibera. So nikatoka ghetto nikikamkwaka ka studio kangu kadogo, nika pass by kitu saa 4, naona madhe wanalia, watu wanalia tu ile serious, oh mzee, oh baba, baba ametuacha, nilipoteza wazazi wote nikabaki na baba wa taifa, baba wa taifa ametuacha. Nikabe kumbe kitu ni serious. So ikakuwa hivyo serious badi paka kule Kisumu. Kisumu maneno ika stand still kama unaona kwa hii video.
Kutoka Kisumu hadi Migori kuelekea Mombasa hadi hapa Nairobi na maeneo yote ya Kenya tulikuwa tunalia Baba Raila Amolo Odinga. Labda ulikuwa very busy the whole day au kupata time ya kufuatilia what was going on. Hebu check hizi video ama clips ambazo nakuchezesha. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Raila kukatwa mguu leo, Raila amekufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza utuambie kifo ya baba ita.
And I'm so sad today to hear that our leader, our hero, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, is gone. Amolo chiel weyo ke, Amolo sirikal, Amolo thuolo onge nungone, Amolo babe bibobu, Amolo Wanyakoga, Amolo Mahendra, Amolo Yahweh, Amolo Yama Yama. We are so sad and have nothing to say, but may God rest his soul in peace.
Whoa, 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 hey, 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 hey.
Baba tuendi, baba tuendi, baba tuendi. Baba rudi twende Mombasa. Baba ilikuwa twende Mombasa. Baba at 20 ODM, at 20 ODM.
People were crying, people were deeply sorrow about the death of Raila Amolo Odinga. Personally, I was broken. Hata venye naongea hivi niko broken. So wacha ni tuzidi kufuatilia ni mambo yepi yatazidi kutokea. Unajua saa venye naongea saa hii ni Ruto ndiye amesema tutazika huyu mzae kama hero wa taifa, yaani tutamzika kama venye tulizika Moi, Kibaki na vile viongozi wengine. Na sasa mimi Kenya Trends nikitoka, wacha nizidi kufuatilia hizi maneno. So kitu nafanya, usisahau kusubscribe. Ni hapa tu ndio utapata updates zote, matanga ya baba inaenda aje. Usisahau kusubscribe, ni hapa tu ndio utapata everything ambayo nitakuwa nakuletea, na mimi sitakuwa na kulet down, nitakuwa naleta everything jinsi itakavyotokea hadi siku ambayo watazika mzee Raila Amolo Odinga. With that guy, wacha mimi niende nizidi kuangalia mambo ni jinsi nitakavyokuletea. Asanti sana kwa kunisikiza na kuchukua muda wako kutizama hizi video zangu za Kenyan Trends Podcast. At least na appreciate mna subscribe, share this video to a friend, mwambie at least tusaidiaka ka kijana to move pamoja. With that guys, bye bye.